Ikiwa leo ni Jumatatu ya Juni 29 mwaka 2015. Tunayo magazeti 7, mawili ikiwa ndio ya michezo, na tunaanza moja kwa moja na gazeti la michezo ikiwa ni Mwana Spoti. Habari kuu katika gazeti hili ni Vyenga Yanga noma, Simba washtuka, waitana faragha. Kiza asema nakuja Simba kuinyosha Yanga, na Okwi amenogaje? Habari hizo kamili ziko katika ukurasa wa 10. Mzungu Simba aipa Yanga siku 21 na Man United yaongeza dau kwa Ramos. Katika ukurasa wa pili ndio habari kama tulivyoiona katika ukurasa wa kwanza, ambapo Kiza anasema anakuja Simba kuwanyosha Yanga na Nyagawa yupo njia panda. Vyenga Yanga vya washtua Simba waitana. Katika makala ya dakika 90 Simba ya banwa kesi kibao TFF. Mzungu Simba aipa Yanga siku 21 na Ngoma anasema kwa mido hizi nitafunga sana. Katika ukurasa wa tatu Tambwe ang'aka pengo la Ngasa na Prisons kutema mizigo. Mwalianzi anajiamini mno. Zito kaitosa Simba ndio swali kubwa linaloulizwa katika ukurasa huu. Vile vile Mwadui yaenda kujichimbia na anasema nimerudi Msimbazi kikazi zaidi. Huyu ni striker mkongwe nchini Musa Hassan Mgosi aliyerejeshwa katika kikosi cha Simba. Amesema timu hiyo iliyoifanya vibaya msimu uliopita kutokana na kukosa kiongozi wa wachezaji, ila ujio wake ni kama baraka, kwani sasa timu hiyo itatembelea nyota yake huku akiwaongoza wenzake kwa ajili ya mapambano. Na kwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti, ambapo habari kuu hapa ni hatari sana, Boateng afunguka chenga ya Messi. Kufuatana na nukuu iliyoko hapa ni kwamba kule kuanguka hakukuniathiri. Kule kuanguka kukuniathiri. Asema mimi mwenyewe nilijicheka pia. Unapoanguka au kuteleza na kisha mtu akafunga bao ni jambo la kawaida. Tunaachana na gazeti la Mwana Spoti na sasa tuna gazeti la Champion, ambapo habari kuu hapa ni Kiza atua Simba SC. Mwenyewe atangaza mbele ya Okwi, atamba ni lazima aiangamize Yanga. Adai kwa mziki alionao hivi sasa Jangwani watajuta kumwacha. Ngoma anasema Simba mtauona mziki wangu. Na Manji atangaza atajiuzulu Yanga ikibainika ni fisadi. Ndoa ya Emmanuel Okwi yatikisa Uganda, msafara wapata ajali. Pawasa Malima waitwa Taifa Stars ya Mkwasa. Pacha wa wanyama atua Man United. Katika ukurasa wa pili habari hapa ni Busungu wasema nitafunga mabao 30. Azam kuweka kambi Uingereza, kina Busungu wamewapa somo. Pawasa Malima waitwa Stars na mastaa wa hip hop Taarab kuifunika Da Live. Kiza atua Simba. Manji atangaza atajiuzulu Yanga ikibainika ni fisadi. Kaseke Mwashiuya hawashikiki Yanga. Serunkuma aikacha harusi ya Okwi. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion, ambapo habari kuu hapa ni atua Man United. Huyu ni Schneiderlin. Firmino achemka, Brazil yatupwa nje Copa America. Ronaldo asema nina furaha siondoki Real Madrid. Tunaachana na habari za michezo na sasa tunapata habari za kitaifa na kimataifa, ikiwa ni habari nzito nzito, na tunaanza na gazeti la Mwananchi. Habari kuu hapa ni Lowassa amweka kitanzini Kikwete, atoa kauli 7 za kumweka njia panda. Na katika habari picha ni katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana akizungumza katika mkutano wa hadhara kwenye viwanja vya Furahisha jijini Mwanza jana. Kinana aitolea uvivu serikali. Na habari nyingine katika gazeti hili ni kwamba Dr. Shein Maalim Seif wakutana kwenye futari, Na Zitto awajia juu wanaomuita kibaraka CCM. Katika ukurasa wa tatu, Lipumba sema CCM hakiwezi kutoa rais mwadilifu. Na katika habari za michezo ni kuhusu harusi ya Okwi yafunika Uganda, atumia shilingi milioni 160 kuifanikisha. Na kwenda katika ukurasa wa pili, uchaguzi mkuu, achukua fomu ya 42 ya urais CCM, anasema yeye ni greda. Na tunamwona hapo katika habari picha kada wa CCM Banda Sonoko akionyesha begi lenye fomu za kuomba kugombea urais kupitia chama hicho baada ya kukabidhiwa mjini Dodoma jana. Pia kuna profile ya Sonoko ni nani, kwa hivyo ukitaka kujua habari yake vizuri yote utaipata hapa katika ukurasa wa pili wa Mwananchi. Zitto anasema ACT Wazalendo kitasimamisha mgombea urais. Katika ukurasa wa tatu, Kinana aitolea uvivu serikali ya CCM, na Lipumba asema CCM hakiwezi kutoa rais mwadilifu. Na kuna nukuu yake hapa asema Nyerere atambue kuwa vibaka wakishang'ang'ania hawatoki, na hata hayati baba wa taifa angekuwa hai angekuwa upinzani. Hakika nawaeleza, ndio kauli ya Profesa Lipumba. Tunakwenda katika ukurasa wa 4 ambapo ni habari kwamba Lowassa amweka Kikwete kitanzini. Katika ukurasa wa 5, Dr. Shein Maalim Seif wakutana kwenye futari, na habari picha pia ni kuhusiana na habari hiyo. Gesi sio mwarobaini wa matatizo, hiyo ndio kauli ya Mwandosya. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa Mwananchi michezo ambapo habari kuu anasa za bongo zinawaua mapro na harusi ya Okwi yafunika Uganda. Mwashiuya aoga noti taifa. Habari picha tunamwona mshambuliaji Simba Emmanuel Okwi akiwa na mkewe Florence Nakalega baada ya kufunga ndoa juzi.